Anza kujitazama kwa namna Mungu anavyokutazama. Mungu anakuonaje wewe? There is a way God looks at you. Kuna namna Mungu akikuangalia na kudefine. Kama unakerwa na umaskini, hivyo ndivyo Mungu anavyokuambia, anakuamsha kwamba maskini sio sehemu yako, ndio maana unakerwa. Kama ukiona mgonjwa unaumia, utamani kuona mgonjwa, maana yake Mungu anakuambia wewe, nimeweka eneo uwezo ndani yako kuondoa hii hali kwa watu. Ndio maana mnaweza mkaenda hospitalini watatu, kuna mmoja akabeba machungwa akapeleka na akawa na amani, ila wewe unasema no, niruhusu niweke mkono juu yake. Kwa nini? Wewe Mungu akikutazama anakuona kama mtu ambaye unaweza kuondoa hayo magonjwa kwa yule mtu. So kufeli kujiona vile Mungu anavyokuona ni kuendelea kubaki kwenye giza. Mungu anakuonaje? Mungu hakuoni wewe kushindwa. Wewe ndio unaona kama huwezi kupenya. Wewe ndio unaona kama hapo ndio mwisho wa maisha yako. Wewe ndio unaona maisha yako yatakuwa hivyo mpaka unakufa. Mungu akikuangalia, Mungu hakuoni hivyo. Mungu anakuona kwa picha ambayo yeye anayo huku, ila wewe umeamua kuangalia hali ulionayo leo na ukajiona ndivyo ulivyo hapo hapo, ukajiishia hapo, wakati Mungu hakuoni hivyo. Kuna watu akishakosea mara moja anajiona yeye ndio hivyo. Siku moja niko Mbeya nakutana na mama mmoja ametoka kupewa talaka na mume wake siku za usoni. Akaniambia, mtumishi, mimi sasa kilichobaki hapa ni kumtumikia Mungu tu, nife niende mbinguni. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia mimi na ndoa tena tumemalizana. Hebu niambie, karatasi hii hapa, watoto wawili, nani wa kunioa mimi? Ilikuwa mwezi wa 4 nadhani kipekee nilivyoenda Mbeya. Nani wa kunioa mimi? So nini kilichotokea? Mama ameangalia mazingira yake ya sasa, akaona nimepewa talaka. Alafu mbaya zaidi amepewa talaka na mtumishi wa Mungu. So nimepewa talaka na mtumishi wa Mungu, sehemu ambako nilijua nitakuwa salama zaidi. Kama nina talaka na mtumishi wa Mungu na watoto wawili, nani wa kunioa mimi? Mama akajiona pale ndio mwisho. Mwezi wa ngapi ilikuwa? Wa 4, twende. Wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10. Habari njema hizi hapa. Mtumishi, hivi naweza kuingia ndoa nikiwa nimetoka kuachika hata mwaka hujaisha? Mama, kwa nini? Mungu amefungua mlango huku, nimepata mzungu. Walikuja kwenye mission huku ya Injili, mimi nikawa mtafsiri wao, amenipenda, anataka kunioa. Vipi, kuna utaratibu gani hapa? Nikamwambia mama, hakuna utaratibu kwenye serikali wala kwenye Biblia. Ni swala la watu wenyewe kuamua tu. Ukiona inafaa, endelea mbele. Jamhuri ya Muungano haina sheria kwamba ukiachika ukae miezi mingapi uolewe, na Mungu naye hana utaratibu. Ikaishia pale. Hebu niambie, huyu mama mwanzo alijionaje? Aliangalia mazingira yake ya sasa, akaona ndio imeishia pale. Asijue kwamba mwezi wa sio wa 7 wangapi hapo kuna kongamano. Ndani ya kongamano kuna muujiza wake. Sasa sijui kama mmekubaliana au vipi, lakini mimi nimpa jibu hilo hapo. So mara nyingine tunakwama kwa sababu gani? Tunaangalia hali za sasa, alafu tunajipachika nazo sisi kwamba mimi ninavyojiona kabisa sina uwezo wa kuwa zaidi ya hivi. Umejaribu biashara hii imekushinda mara moja, mara mbili, mara tatu, unajiona wewe ni mtu wa kushindwa tu, unajitazama hivyo. Is that how God looks at you? No. Hivyo ndivyo Mungu anavyotafsiri akikuangalia? Hapana. Sasa mtumishi, nitajuaje vile Mungu anavyoniangalia nijione hivyo? Jibu ni nyepesi. Hali yoyote usiyoipenda kuifurahia ni alarm tosha kwamba hayo sio maisha yako. Hii najua hujaelewa, nitairudia uielewe. Kama utaandika shauri yako, usipoandika shauri yako. Ni hivi. Nitajuaje kama hivi ndivyo Mungu anavyonitazama? Jibu ni jepesi. Hali yoyote ambayo haikufurahishi, hali yoyote ambayo haikufurahishi, hiyo ni sauti ya Mungu kwamba hayo sio maisha yako. So kama unaona umaskini haukufurahishi, tayari ni alarm tosha, wewe sio maskini. Kama ukimwombea mtu hajapona, unasikia kuumia, maana yake ni kwamba Roho wa Mungu anakukumbusha wewe hujaitwa kuombea watu wasipone. Hii ni hali yako ya sasa, usikubali kutafsiri kwamba huwezi kuombea watu wakapona. Kama umeanza mahusiano mawili matatu yote yameshindikana, hakuna hata uhusiano mmoja ambao limekuwa matokeo, haimaanishi ndio mwisho. No. Kitendo cha kwamba hujaridhika, Mungu anakuambia kuna maisha mengine hapo mbele. So anza kujiona vile Mungu anavyokuona. Mungu anakuonaje? Mungu anakuona mshindi. Mungu anakuona mtu fulani. Lazima ukae kwenye ahadi zake ili ujijue zaidi. Usikubali kufurahishwa na hali ulionayo. Ukifurahishwa na mazingira ulionayo kwa sasa, maana yake umemwambia Mungu niko sawa, usihangaike na mimi. Najua hujanielewa. Narudia. Narudia. Ukifurahishwa na mazingira yoyote ambayo unapitia sasa, ukifurahishwa nayo, hayakusumbui, umefurahishwa nayo, umeridhika, hiyo ni sauti yako, ni maombi yako kwa Mungu kwamba Mungu, mimi niko sawa. Unapohangaika kuwabadilishia watu wengine maisha, kuhusu mimi sahau, kuhusu mimi usihangaike na mimi, niache tu. Niache tu. Mungu anakuonaje? Unadhani Mungu anakuona wewe maskini? Hapana.
Unadhani Mungu anakuona mtu wa kushindwa? Hapana. Unadhani Mungu anakuona mtu wa kulialia? Hapana. Unadhani Mungu anakuona wewe mzigo kwenye jamii uliopo? Hapana. Mungu anakuona ni jawabu, ni jibu mahali. So wakati kuna mikwamo mingi duniani, Mungu anakuona wewe ni jibu.